Tuangazie swala hili ambalo limekuwa likiendelea kwa siku mbili sasa. Kuzama kwa gari lililokuwa na mwanamke mmoja na mtoto wake wa miaka 4 kuweza kuzama baada ya gari hilo kudondoka kutoka kwenye feri. Tunaye mwanahabari wetu Beki Dusa kuweza kutujuza mengi zaidi. Beki Dusa, karibu sana, muda mwingi hatujaonana. Nafikiri shughuli nyingi zinaendelea hivi sasa. Tunaweza kufahamu kwamba wapiga mbizi wa kibinafsi wameweza kuwasili, lakini pengine tunaweza kusema ni hatua ya kuchelewa, lakini tutatuarifu mengi. Lakini kwanza tuzungumzie hali hii ambayo tunaona ni kama kwamba ya kufumba macho. Tunaona gari la zima moto limewasili hapo sehemu ambayo ina bahari siku mbili na kipande baada ya mkasa huu kutokea. Gari hilo lina kazi gani sasa hivi, ama ni ile hali ya kutuonyesha tu kwamba kuna jitihada za kuweza kukabiliana na majanga?
Naam, shukran sana. Kama ulivyosema, bila shaka ni gari la zimamoto. Si kwamba leo ni siku ya kwanza, bali tangu ile siku ya Jumapili limekuwa likija hapa na likiondoka, na ni tuseme katika ile juhudi ya kuonyesha tu kuna jitihada. Hata kuna baadhi ya wananchi walijiuliza, je, gari hili liko hapa litasaidia nini? Na ilhali wakati huu tunaotaka kwa sasa ni wapiga mbizi waweze kuopoa gari lile vile vile na kutoa ile mili baharini. Itakuwa najiunga na baadhi ya wapiga mbizi ambao ni wapiga mbizi wa kujitolea wa kibinafsi, niweze kuzungumza nao tu kuhusiana na hatua hii. Je, shughuli hii nzima, maanake kama unavyojua kwamba shughuli hii ya kuweza kutoa ile mili pamoja na gari inaanza rasmi hii leo, maanake siku hizo mbili zilizopita hakukuwa na lolote lililofanyika. Ni katika ile hali ya utepetevu kutoka kwa taasisi mbalimbali za serikali ikiwemo shirika la huduma za feri bila shaka, na hata lile jeshi la wanamaji ama wanajulikana kama Navy vile vile wamesemekana kuzembea katika shughuli hii. Hivyo basi imebidi wapiga mbizi wa kibinafsi waweze kuingilia kati. Wacha nijiunge na Bi Susan na vile vile nitajiunga na Musa ambao wao ni wapiga mbizi wa kibinafsi waweze tu kueleza, je, hali ni vipi? Je, shughuli hii nzima itaweza kuhusisha vipi? Maana yake unajua kwamba gari hili limeambiwa liko mita 60 chini. Kwa hivyo wacha tu tuweze kujua kumuuliza Bi Susan, je, shughuli hii nzima itakuwa inaweza kuhusisha nini? Naam, Bi Susan, karibu kwenye SemaNaCitizen. Je, shughuli hii nzima itakuwa inahusisha nini? Maana yake mmeweza kujua kwanza gari lilipo.
Kwanza natoa shukrani kwa ajili ya wanapiga mbizi wote waliofika mahali hapa. Kweli inahitaji moyo. Ukiangalia hii sehemu ni deep. Kwanza tumeambiwa hicho kimo ni mita 60. Kwanza tunaanza tukiangalia visibility. Tuangalie kama maji tuna clarity iko sawa ama haiko sawa. Hiyo ni kwanza. Pili, tutasubiri maji yaende low tide, ambayo ndio unaona sasa hivi tunasubiri subiri, ikiwa low tide ndio tuingie kwa sababu ya current. Current hapa huwa ni kubwa sana. Pili, tumejitayarisha ili tuweze kufanikisha. Tuko na divers kutoka vitengo mbalimbali. Sisi ni wale wa kujitolea. Mimi ni dive master, wenzangu wameniambia ni waunge kina Musa, wakasema ni wajoin tuje tu tufanye hii shughuli, maanake si mara ya kwanza.
Na ile kamba ambayo naiona ile rangi kama ya njano njano, ile kamba ni ya kazi gani?
Ile kamba ni ya search and rescue. Hiyo kamba tunaishika kila wale divers wenye wako hapo wawili wawili wanashikana. Kwanza divers huwa wana dive wawili wawili. Kuna kuanga na padi, I mean na badi, lazima ukuwe na mwenzako. Mkisha dive mnashikana, kama ile kamba umeshikilia ikashika kitu mahali hivyo, unajua kuna kitu kimeguswa. So tunaenda kuangalia, inaweza kuwa labda ni hiyo gari ama inaweza kuwa ni mawe ama pengine ikawa ni samaki.
Na naona kuna manyunyu manyunyu, je, huenda hili likaweza kuathiri shughuli yenu nzima?
La hasha, mwanzo manyunyu manyunyu, tukiwa huko ndani kuko kam kabisa. Juu ndio tu itakuwa nini, lakini huko chini kumetulia.
Na kwa hivyo mtaanza saa ngapi? Maanake naona kwamba je, tayari zoezi mumeanza? Nimeona boti boti tofauti. Je, tayari shughuli imeanza ama bado?
Tayari tuseme shughuli imeanza, maanake ukiangalia vifaa vyote viko pale. Vifaa vyote vishawekwa kwa boti na hao wenzetu wakitengeneza hiyo kamba tayari wako tayari tuingie. Ile tu tunasubiri sasa ni maji yaende yashuke kidogo, inaitwanga low tide.
Na changamoto imekuwa ipi katika ile shughuli siku mbili zilizopita? Maanake kidogo kumekuwa kwamba mmesemekana mumechelewa. Je, changamoto pengine imekuwa vipi kama nyinyi wapiga mbizi, ama hamkuwa hakuna changamoto upande wenu?
Wengine walikuwa mbali kidogo ndio hatukuweza kufika. Lakini kuna ile chelewa chelewa ufike. Sisi tuko tayari kujitolea tusaidiane.
Na mnatarajia pengine shughuli hii itaweza kuchukua muda gani?
Kwa ukweli sisi nikatabiria, lakini tunajikaza tuone venye itakuwa, na tunaomba Mungu ikiwezekana hata tuingie leo tupate hilo gari.
Na pengine kwa kifupi tu pale, mtazamaji mpe ile picha tu pale ndani itakuwa hali ni vipi, kwa kifupi tu.
Kwanza kusema ukweli, huku ni kwa channel. So kuna uwezekano wa kuwa pale maji yanavuta sana. Kwa hivyo kuna ile current ile kukupiga huku na huku, lakini hivyo hivyo Tutaendelea, maanake hizo ni changamoto zenye huwa wapiga mbizi wanakutana nazo. Naam.
Naam, shukran sana Bi Susan, bila shaka tunaweza kuwatakia kila laheri katika shughuli hiyo nzima. Na kama ulivyoweza kusikia kutoka kwa mpiga mbizi huyo, bila shaka ni kwamba ni shughuli ambayo hawatajua ama hawajaweza kujua ni shughuli ambayo itaweza kuchukua muda gani, na kama alivyosema ni kwamba kitu ambacho kinaweza kuathiri kwa ujumla katika shughuli hii ni pengine yale mawimbi. Kwa sasa wanaweza tu kusubiri mawimbi waweze kuona kwamba shughuli hiyo inaweza kufanyika. Hata hivyo, kama ulivyoweza kusikia ni kwamba shughuli hii ni ya wapiga mbizi wa kibinafsi ndio bila shaka wameweza kuhusika pakubwa. Hata hivyo, kwa sasa ni kwamba shughuli za uchukuzi zinaweza kuendelea kama kawaida katika kivuko hicho, na kama ulivyoweza kumsikia mkurugenzi wa shirika hili la feri hapo jana alisema kwamba walihitajika kutafuta watu wa kibinafsi bila shaka ili waweze kuwasaidia, manake hawana vifaa maalum. Kwa hivyo hiyo tuseme ni jambo la kusikitisha kuona kwamba hakuna vifaa ambavyo na ni shirika ambalo linaweza kuvukisha watu kila siku. Hivyo basi ni jambo la kusikitisha kuona kwamba vitu muhimu kama hivyo haviwezi kupatikana na ilhali ni vitu ambavyo vinaweza kuhitajika. Hiki si kisa cha kwanza kuweza kutokea. Utakumbuka mnamo mwaka 2017 kisa sawia na hichi bila shaka kiliweza kufanyika katika eneo lile la upande wa pili ambapo ni pwani ya kusini. Kisa hichi kiliweza kufanyika katikati ya bahari. Kwa hivyo ni kuomba tu Mungu kwamba wawili hawa wataweza kupatikana pamoja na ile gari lao na shughuli hii iweze kumalizika kwa haraka, manake ni jambo la kusikitisha na vidole vya lawama vimekuwa vikinyoshewa kila upande. Tuseme taasisi nyingi hazitaki kuchukua lawama hiyo. Hata hivyo ni kungoja tu na kusubiri kuona iwapo zoezi hili litaweza kukamilika kwa salama. Kama unavyoona hapo baharini kwamba ni zile boti tu katika ile hali ya tafuta tafuta bila shaka. Na naarifiwa kwamba jeshi la wanamaji pia boti yao iko hapa, na vile vile wale wapiga mbizi wa kibinafsi kama unavyoweza kuona kuna boti moja kubwa hapo na kuna mengine mawili madogo ambao ni wapiga mbizi hao. Ni kuweza kuona tu kuweza kupata ile mili ya mama na mwanawe pamoja na hilo gari lao. Na hivyo basi tutakuwa tunakaa hapa tukipiga kambi tu kuweza kujua yale ambayo yatakuwa yanajiri kwa sasa, na mwisho kufika itakuwa tunaweza kumjuza mtazamaji tu yanayoweza kujiri kwa sasa. Kwako studio.
Beki Dusa, asante sana. Naona mmefanya halahala mpaka kuingia kwenye chombo chenyewe, feri yenyewe, lakini pengine maswali mawili matatu. Kwanza kuhusiana na usalama tu kwa wale ambao wanaingiza magari yao katika eneo hilo. Ile feri ambayo gari hili lilidondoka, tulielezwa kwamba sehemu ya kukinga magari yasiweze kutumbukia haikuwa inafanya kazi. Tueleze hali halisi, halafu pia utueleze vile ulivyozungumza, umezungumza na wapiga mbizi wa kibinafsi. Kumekuwa na malalamishi hapa na pale na pia semi za hapa na pale kwamba shirika la feri lina wapiga mbizi. Sasa inakuwaje kwamba tuna waona wapiga mbizi wa kibinafsi? Je, ni ishara kwamba kwa kweli swala hili limeweka bayana kwamba shirika la feri halina wapiga mbizi, ama hata ikiwa wako hawana ustadi wa kutekeleza majukumu yao mpaka wategemee wapiga mbizi wa kibinafsi?
Na ni swala la kusikitisha ambalo ni swala limeweza kuwepo kila siku kwamba matukio kama haya yakiweza kutokea. La ukweli ni kwamba shirika la feri limeonyesha kwamba hakuna wapiga mbizi ambao wameajiriwa na shirika hilo, na kuweza kuulizia tu ni kwamba hakuna jibu mwafaka linaloweza kutolewa ni kwa nini kwamba shirika kubwa kama hili na hakuna wapiga mbizi mpaka waweze kutafuta huduma za wapiga mbizi binafsi. Pengine sijui, kuna wakati mmoja nakumbuka niliweza kuongea tu na baadhi ya watu wakasema kwamba pengine shirika hili linahofia likisema kwamba si sana sana ajali hutokea, hivyo basi pengine hawawezi kuajiri watu kama hao, lakini sijui, yalikuwa ni maneno tu ya baadhi ya watu, lakini kwa ukweli ni kwamba shirika la feri halina wapiga mbizi. Hayo ndio tumeweza kubaini, manake hawajatoa jibu mwafaka kuhusiana na swala la wapiga mbizi. Hata hivyo, baadhi ya hatua ambazo nimeona wamechukua hii leo ni kwamba kuweza tu kuwaarifu watu ama wenye magari wanapoingia ndani ya feri ni kwamba ili wapate kuwa salama waweze kuzima magari yao, vile vile waweze kufungua vioo vyao, na kama wanaweza washuke kwenye magari hayo na wafungue ile mikanda ya usalama kwa ajili ya usalama wao, ili tukio kama hilo likiweza kutokea, pengine mtu anaweza kuruka kwenye kioo kile Na akaweza kujiokoa. Kwa hivyo ni baadhi tu ya maagizo ambazo wanayatoa kwa wenye magari ambao wanaweza kutumia kivuko hiki. Na swala la kwamba milango ya feri pengine ina matatizo si jambo geni. Ulimsikia hapo jana mkurugenzi wa feri akisema kwamba wanakiri kwamba kuna baadhi ya feri mbili ambazo milango yake tuseme ni mibovu, haifanyi kazi kabisa, na wanafanya juhudi ifikapo mwezi Januari waweze kuleta ile feri mpya MV Safari, kuona tu kwamba feri hiyo inaweza, ili hizi zingine ambazo zimezeeka ziweze kuondolewa katika kivuko hichi. Lakini haya yote itakuwa ni ya kungoja na kusubiri, kwani awali feri hizi zilifaa paswa kuwa mbili, MV Jambo pamoja na hiyo MV Safari, lakini ikaja MV Jambo, kukawa na kesi mahakamani pale, kukawa na deni pia vile vile la takriban shilingi milioni 300. Kwa hivyo ni masuala ya kungoja na kusubiri. Hata hivyo malalamishi yameweza kuwa ni mengi kutoka kwa wananchi, vile vile kutoka kwa watu wanaotumia kivuko hichi ambao pia ni madereva. Almuradi tu kwamba kumekuwa na malalamishi, lakini tuseme ni swala la kama wameweza kulifumbia macho. Hata hivyo itakuwa ni kungoja tu na kusubiri iwapo kutakuwa na mabadiliko yoyote.
Na Beki Dusa, swali langu la mwisho tu kwa kumalizia tu ni kwamba tunaona shughuli hapo baharini. Je, unaweza kuthibitisha kama pia jeshi la wanamaji linahusika katika shughuli hii ama la mpaka kufikia sasa?
Kizuri.
Beki Dusa, sijui kama umenipata, lakini narudia ni kwamba tumeweza kuona shughuli hapo baharini tukiona mashua na pia boti. Sasa pengine utupe thibitisho kwamba pia jeshi la wanamaji linahusika katika shughuli hii ama halihusiki, maanake tumeweza kuona hapo baadhi yao wakipita na boti.
Na ni kwamba hawa kama pengine unauliza kuhusiana na masuala ya maafisa wa polisi ama masuala ya usalama, ni kwamba kwa mara nyingi huwa kuna usalama hapa, kwamba kuna wale wa kuajiriwa kibinafsi, zile kampuni maskari, na vile vile kuna polisi wale. Na Nimrod, pengine kukujuza tu pengine ni kwamba jirani ni bustani ile ya Mama Ngina ambapo kuna matayarisho yanaweza kuendelea ya mashujaa, na hapo jana kwamba kuliweza kuwa ni matayarisho yale tu, kuliweza kupita vifaa mbalimbali ama vyombo mbalimbali vya wanamaji, na wananchi wengi tuseme hata ile familia pia bila shaka waliweza kusikitishwa kwamba vifaa kama hivyo pengine vingetumika kuweza kufanya hii shughuli ya kutoa miili ya mama na mwanae pamoja na lile gari. Kwa hivyo basi tunaweza kungoja na kusubiri. Ni kwamba familia pia kwa kiasi hii leo imeweza kukataa kuzungumza na sisi, pengine tu wakingoja na kusubiri na ile huzuni ambayo imeweza kutanda. Kwa hivyo tunawapa nafasi tu, ni muda wao huu, pengine waweze kuomboleza ama wakiweza tu kusubiri na kuwa na matumaini mengi kwamba shughuli hii itaenda salama na wataweza kufanikiwa, almuradi tu kwamba wataweza kuwaona wale wapendwa wao wawili. Natumai nimeweza kujibu swali lako.
Naam, asante sana Beki Dusa huyo akiwa ndani ya feri inaelekea upande mwingine, upande wa Likoni. Bila shaka tunawatakia safari yenye usalama mwingi.